Makalla alisema nini? Makalla. Nataka Watanzania mumsikize. Hebu tumsikilize maneno ya Makalla, Amos Makalla, mwenezi wa CCM. Maneno yake haya.
Hili ni jambo la hatari. Chadema na wenyewe, Chadema wanakusanya fedha kwa kisingizio cha kwenda kuandaa umma ili wakatae uchaguzi, ili wasimamishe uchaguzi. Lakini kuna ajenda asili. Hawa watu na hasa viongozi waandamizi ambao familia zao hazipo Tanzania wanataka kutumia michango inayochangishwa ya tone tone, eti ikifika wakati wakanunue virusi vya Ebola na Mpox ili wavilete visambae Tanzania na uchaguzi usifanyike. Wako tayari kuwaumiza Watanzania kwa kupandikiza virusi vya Ebola wakati wa uchaguzi ili uchaguzi usimame.
Haya. Sasa huyu ni Amos Makalla, mwenezi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Anasema hivi kwamba Chadema, analihutubia taifa, anazungumza na taifa, dunia nzima imemsikia. Anasema maneno haya kwamba Chadema tunachangisha pesa tukanunue virusi vya Ebola na Mpox tuje tuvisambaze, patokee mlipuko wa Ebola, uchaguzi usimame. Anasema ana taarifa za ndani kwamba tumepanga kwenda kununua. Jamani, hili jambo sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Waandishi wa habari na Watanzania wenzangu, hili sio jambo la kuachwa lipite kimya kimya. Huyu bwana na chama chake, huyu ni msemaji wa chama tawala, ni mjumbe wa secretariat, anakaa vikao vya kamati kuu, anakaa kwenye vikao vya mashauriano makubwa, yeye na mwenyekiti wake wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Mama Samia. Kwa hili jambo mfumo mzima wa Chama cha Mapinduzi wanalijua, kuanzia mwenyekiti pamoja na timu yake yote. Wameweka tishio ambalo sasa hivi ninyi mnafuatilia. Baadhi ya nchi wapinzani katika hiki kinyang'anyiro cha kumtafuta mkurugenzi wa WHO, nimeona watu wawili wameandika wakituhumu Tanzania kwamba msemaji wa chama tawala anasema amelipuka kwa maneno ya hovyo akionyesha jinsi Tanzania ambavyo haiko concerned na mambo ya public health. Unatangaza kwamba chama kikuu cha upinzani kinataka kwenda kununua virusi, kwamba tuitumie kama a biological weapon. Hili ni jambo la kijasusi, ni jambo ambalo mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa wanatakiwa waliingilie kati. Atuambie kwa habari za ndani ni nani anayetengeneza virusi, maana inaonekana havipatikani Tanzania. Ni nchi gani wanatengeneza virusi alafu vinauzwa, vinatarajiwa viuzwe kwetu kama biological weapon? Ni maabara gani, iko nchi gani inatengeneza virusi vya Ebola? Watu gani hawa ambao wanataka kuiangamiza Tanzania, ambao haya maswali lazima yajibiwe, na ninyi waandishi wa habari lazima myatengenezee, yazungumzwe. Lakini huyu baba yupo tu, nasikia yuko Lindi huko, wanaenda kujaribu kufata footprints zetu tulikopita huko. Yupo tu anatembea. Sasa this kind of double standard, msajili wa vyama vya siasa yuko kimya, IGP Camillus Wambura yuko kimya, kila mtu yuko kimya, rais mwenyekiti wa chama chake yuko kimya. Hatujamsikia mwenyekiti wa chama chake akitoa tamko akisema ile kauli iliyotolewa Aidha ni ya kishenzi au ni ya kweli. Hatujamsikia katibu mkuu Balozi Nchimbi kama ambavyo alikemea kauli ya Nape Nnauye na yule mwenzake kule Kagera, kwamba na kauli ya yule aliyekuwa mkuu wa wilaya Longido, zile kauli alizikemea, lakini Nchimbi amekuwa kimya kwenye hii kauli ambayo inahatarisha. Wadau wa utalii wamezungumza, walidemand kwamba itolewe kauli ya kupinga